Baraka, karibu kwenye studio za Clouds.
Nashukuru sana Priska.
Kuna mtu amesema Priska Baraka asifanye chochote kabla kionjo cha goli la Kagere.
Ha? Bwana, sio mchezo.
Anaitwa nani? Ngoja niangalie jina lake. Kasema kwa heshima Baraka asianze chochote kabla ya kutangaza goli la Kagere.
Hapo kesho.
Anaitwa Evaristi Josia. Ehe, na amesema hataki unafiki. Ameomba kuwa wazi. Karibu sana Clouds.
Oh, nakushukuru sana Priska, nimefurahi.
Ni mara ngapi?
Oh, mara ya kwanza.
I say.
Mara ya kwanza kuingia studio za Clouds FM na ni mara ya kwanza pia kuingia ndani ya Sports Extra.
Ni kweli.
So nimefurahi sana na mambo mazuri.
Ni kweli. Karibu sana bwana. Sisi ni familia.
Wamependeza mashallah.
Ah, nashukuru sana.
Nafikiri yuko vizuri.
Jumbe hujatu.
Tumependezana sana.
Mambo mazuri, umependezana.
Ah, basi sawa.
Ah, hilo limekaa sawa.
Karibu Clouds.
Oh.
Kwa mtu anayekusikia Baraka kwa mara ya kwanza leo, lipi jipya zuri zaidi?
Kwanza tumefika hapa na mimi nimefika kujumuika na wanamichezo kuzungumzia big match.
Sawa. Ni kweli.
Mechi kubwa sana mtoano playoff ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club, mfalme wa nyika, anaunguruma uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sahihi.
Mimi napenda kuita Estadio de Benjamin Mkapa au Stade de Benjamin.
Naam. Asante.
Ukisikia assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki, ulimwengu wote wa soka.
Naam. Afrika.
Ujue kimeumana, ujue mwanaume kutoka Mbeya anaanza shughuli yake.
Aki bwana. Kabisa. Ah.
Simba dhidi ya Red Arrows ni mechi kubwa na nimepata bahati tena ya kuwa mtangazaji wa hiyo mechi kupitia Azam TV.
Sana. Pongezi.
Kitu ambacho kinanifurahisha, miaka mitatu hii nimekuwa na bahati ya kutangaza mechi za uamuzi kwa Simba. Bahati moja tu mbaya, labda hiyo mechi ya mwisho ambao wametolewa na Jwaneng Galaxy.
Metolewa kabisa.
Lakini ukiacha zile kumbukumbu za nyuma, unajua Simba wamefanya vitu vikubwa sana katika mashindano ya kimataifa.
Kweli. Hususan miaka 4 hii ya hivi karibuni.
Yes, nakumbuka mwaka 79 nilisimuliwa, sikuwepo wakati huo, Simba wakifanya comeback ambayo imebaki kuwa comeback bora kabisa kuliko zote dhidi ya Mufulira Wanderers, eh?
Ndio.
Walipigwa 4-0 wakaenda wakapindua meza wakamlaza mtu Hamsa bin Sufri ugenini Zambia. Simba kaenda mbele au vipi bwana, eh? Sasa ile 2003 ilikuwa walishinda pia dhidi ya Zamalek. Nilikuwa na ufahamu mzuri sana tena Cairo ilikuwa Simba ilifanya vitu vikubwa. Nakumbuka wakati ule goalkeeper akiwa Juma Kaseja fanya kitu kikubwa, akina Ramadhani Waso, nakumbuka Boniface Pawassa Bon, Alex Masawe marehemu yule.
Sawa. Bwana bwana.
Nakumbuka pia alikuwepo Victor Costa na Mpoka, yuko Steven Mapunda Garincha. Simba dume ilikuwa ya uhakika 2003 Zamalek mabingwa Afrika.
Inazidi ya kina Chama.
Ile akina zote imara.
Tulishuhudia?
Ile akina Chama nao sio mchezo.
Ah, ino ilikuwa ya moto mzee wangu.
Sasa ndo nakuja.
Ah, hii ilikuwa ya moto.
Sasa 2003 nilikuwa niko zangu kijijini nasikiliza bana. 2018 ilikuwa Desemba 23 saa 10 kamili uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Nkana Football Club.
Ndio. Ah.
Na hii ilikuwa ni baada ya Simba kufungwa 2-1 kichwa Zambia. Ilikuwa ni mechi moja kali sana. Nkana alianza kufunga goli Walter Bwalya, uwanja ulikuwa umetulia sana, umezizima kwa kimya. Na mimi nikasema nini kinatokea hapa, sijui itakuwaje. Lakini baadaye nungu nungu Jonas Mkude anachomoa goli lile kwa shuti kali. Nakumbuka ilikuwa mwana ukome, ilikuwa ni bonge la shuti. Allan Chiba alidive kujaribu kucheza mpira, nikasema kiuno chako ni muhimu, familia na kutegemea brother. Ilikuwa ni hatari. Goli la pili nafungwa na MK14. Jamaa amesema tangaze. Meddie Kagere.
Naam, naam. Naam.
Nkana foot alikuwa na level aggregate. Ilikuwa ni hatari sana.
Ilikuwa balaa sana.
Ilikuwa ni pasi ya Nicolas Gian. Yuko DTB sasa hivi yule.
Yuko DTB sasa hivi.
Kosi bomba sana, nikamkuta MK14 kwa kichwa bora sana. Goli la pili tulikuwa tunaelekea kipindi cha mapumziko, ile kipindi cha kwanza. Lakini dakika 89 ilikuwa ni wonderful goal, goli la maajabu, goli bora sana, goli ambalo kwangu mimi linabaki kuwa goli bora mimi kuwahi kutangaza katika football commentary.
Kabisa. Goli la maajabu. Sahihi kabisa.
Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Triple C, mzee wa Locomotive Fend, anampiga goalkeeper Chibwe kwa kisigino, pasi HD ya Hassan Dilunga.
Ah, kwa balaa sana ile.
Mnyama anaenda 3-1 aggregate, mabao 4-3.
Da.
Fantastic game. Nilikuwa nipo kwenye comment room peke yangu nakumbuka siku ile.
I say.
Sasa wakaja tena anacheza na FC Platinum. Mnyama anamtandika magoli 4 baada ya kufungwa goli moja. Perfect Chikwenda alifunga kule Harare. Wakaja kula hapa 3. Jwaneng wakaja wakaichanganya Simba wakatoka, lakini sasa wanakwenda kwenye kombe la shirikisho.
Wanacheza na Red Arrows. Kumbuka timu mbili za Zambia zimelia mbele ya Simba. Ndio maana ndio sababu ya kuanza kule. Mufulira Wanderers walipigwa kikatili sana, Kenneth Kaunda akiwa uwanjani. Wakaja Dar es Salaam wakanyanyaswa sana kwa goli la kisigino, hawezi kusahau. Wakaja sasa wamekuja Red Arrows. Na mimi nasema wana Simba wajitokeze kwa wingi kwa sababu kwanza wana timu bora, wana wachezaji bora.
Wana timu bora. Sahihi kabisa.
Yani no doubt Simba ni miongoni mwa timu za Afrika ambazo zina wachezaji bora. Wamekuwa na mwalimu bora sana Pablo Franco. Amepiga tiktaka kule Mwanza CCM Kirumba, tumeona mabadiliko makubwa. Sasa mechi yake ya kwanza anakuja kucheza uwanja wa Mkapa ambao Simba wanasema kwa Mkapa huwa atoke mtu.
Sio rahisi.
Binafsi mimi kama Mtanzania, ukiacha kuwa football commentator na mwandishi wa habari, naamini Simba watafanya vizuri kwa faida ya Tanzania.
Sahihi.
Na wana Simba wanalo jukumu la kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu. Unajua kwenye football kuna mchezaji wa 12. Na Simba wamekuwa na mchezaji wa 12 bora sana.
Shabiki.
Wakiwasha zile taa zao mechi za jioni jioni, mashabiki wakishangilia Simba nakuwa na wazimu.
Balaa.
Mimi nakuwa nazungumza na wachezaji mara nyingi, wanakuambia wakiona zile taa na lile shangwe wanapata wazimu. Ni jukumu la wana Simba kuifanya Simba ishinde.
Pata wazimu.
Wametoka CAF Champions League, wanakwenda kwenye kombe la shirikisho, mchezo muhimu wa kwanza nyumbani. Naamini wanaweza kafanya makubwa, wanacho kikosi, wanao wachezaji wa kufanya vizuri. Kwa wana Simba wafike kwa wingi. Nimeona kiingilio cha chini buku 5.
Elfu tano.
Weekend Simba ni mtoko kwenda kucheza kule.
Weekend.
Kwa hiyo wana Simba na Watanzania tuendelee tukaisupport Simba kwa nguvu zote, na mimi nitakuwepo kusherehesha na bahati na Simba. Kwa hiyo naamini kesho Red Arrows wanakwenda kutandikwa vizuri kabisa katika uwanja wa Mkapa.
Yeah. Kila la heri na iwe hivyo. Amen. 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 Babu Chiko, karibu sana Clouds.
Asante sana.
Karibu sana, naamini unao ya kuzungumza nasi, lakini naamini zaidi natamani kusikia kuhusiana na baadhi ya vituo ambavyo tiketi zinapatikana kwa shabiki ambaye anakusikiliza hivi sasa.
Kwa siku ya kesho, kwa siku ya kesho vituo vyote vitakuwa ni uwanjani.
Naomba ifute mic yako kidogo. Sawa.
Tiketi zitaanza kuuzwa pale kuanzia saa 2 asubuhi na baadhi ya vituo ambavyo vimebaki huku pembeni labda Vunja Bei na Milele Sports na Sunderland the only one, lakini zilizobakia wote watahamia uwanjani.
Ndio. Sunderland. Tamia uwanjani. Taratibu zingine za kiutendaji kutoka kwenye kitengo chako cha habari na mawasiliano?
Naweza nikasema kwamba 100% kila kitu kimeenda vizuri.
Ndio.
Kilichobaki ni siku yenyewe ya kesho ambapo naamini mashabiki ni siku yao ya sikukuu, maana zinapokuwa mechi za kimataifa ni mechi za sikukuu hizi.